بسم الله الرحمن الرحيم.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Dr. Shemela, leo ni kwa mara nyingine tukizungumzia faida mbalimbali zinazopatikana katika mmea umefahamika kama mmea wa mpesa pesa au mmea wa Muoshafedha. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji kwa ujumla, leo tuendelee pale ambapo tuliishia katika faida za Muoshafedha. Hii ni sehemu ya pili. Ni kwamba Muoshafedha una faida nyingi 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 sana. Kwanza, hata ukienda kwa wale ambao wao huwa wanafanya masuala ya kutibu watu, mara nyingi sana huwa wanachukua Muoshafedha, akipiga chale anachukua kamti kama Muoshafedha anadumbuiza sehemu ile aliyopiga chale. Lakini pia imefahamika Muoshafedha kuwa una vitamini nyingi sana kiafya. Lakini leo hatuko katika swala nzima la kuzungumzia faida ya kiafya kiujumla, ila hapa tutazungumzia sehemu ya kujikomboa au kujigomboa ikiwa wewe utakuwa umetumiwa uchawi. Unafanyaje? Mfano, umeamka asubuhi ukamkuta mtu amezimia, chukua Muoshafedha ufikinye kidogo, fikinya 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 kwenye mikono yako, kisha pata maji yake yenyewe, yule mtu weka kwenye pua, mwingine mwishe akunwe kabisa, atakuwa amepona hapo kwa hapo. Huyo ni Muoshafedha. Pia umemkuta mtu amevimba, haujui amevimbia wapi, chukua Muoshafedha, changanya na maji kidogo, mkande kande. Na kwa wale ambao wanapenda kufanya massage, chukua Muoshafedha kabla ya kufanya massage, mkande mtu, huenda akapona yale ambayo ulikuwa utarajii. Pia Muoshafedha, kama unahitaji kumjua adui yako, ndugu yangu, unataka kumjua adui yako, unajua mara nyingi sana kumtambua adui ni sehemu ya kwanza ya kusogea mbele kimaisha. Chukua mzizi wa Muoshafedha, chukua mzizi wa mbazi, chukua mzizi wa kiazi utamu, chukua mzizi wa ndizi, chukua mzizi wa muhogo. Kisha wakati wa kulala funga funga, weka na mzizi wa tangawizi. Tangawizi kabla haijakomaa inakuwa na mzizi. Kisha funga, weka chini ya mto wako ama kwenye unalalia. Basi ndugu yangu mpenzi, adui yako utamwona kama vile unavyoona TV. Ukishamuona basi utajua kutembea naye, kwa sababu sio lazima ufike unaenda kumwambia kwamba wewe ndio unanifanyia haya na haya. Pia kwa wale watoto wanapenda kutafuna meno usiku, wanakuwa wamefanyiwa kijicho. Chukua Muoshafedha, mtoto wako unamuogesha nao. Chukua Muoshafedha unamuogesha ule Muoshafedha, basi atakuwa amepona. Pia unaweza ukapata mafuta ya Muoshafedha yaliyosomewa rukia, ukawa unampaka mtoto wako wakati wa kulala, aidha sabuni. Hivyo vyote vitafanya kazi. Muoshafedha pia unasaidia sana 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 kwa wale wanawake ambao wakiongea wakiwa kwenye sehemu za jukwaa ama na ume zao, basi chukua Muoshafedha, chukua majani ya maboga, changanya, weka kwenye maji, uwe unaogea. Uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa ukiongea hivi wanakuelewa. Hii ni sehemu ya pili. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata mambo yetu. Ndugu yangu, Nikimalizia nikisema ya kwamba tuendelee kuwa pamoja ili tufaidike kwa pamoja. Bye bye.